Habari wapendwa, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha leo, ambapo leo hii tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni la vipande vipande wanaita panels. Kipande cha juu kama mnavyokiona hapa nishafundisha, kwa linki kwa hapo chini unaweza kwenda kujifunza. Kipande chetu cha juu hiki kina urefu wa 11, lakini huku juu kama mnavyoona ni kama vile tumetoa nchi, kwa ujumla itakuwa ni kina urefu wa 16. Gauni letu lote lina urefu wa 58, kwa ukichukua 58 ukitoa 16 utapata 42. Kwa hiyo hivi vipande vyetu vya chini vitakuwa na urefu wa 12. Hii gauni tunakwenda kushona hapa ni panels 12, yani vipande vipande vinatakiwa viwe 12. Unaweza kuweka 6 ama vipande unavyopenda wewe, lakini kwa sababu vyetu ni 12, utachukua kiuno utagawa kwa vipande ambavyo unataka. Kwa mfano hapa tuna 28 ambacho ndio kiuno chetu, ukigawa mara 12 utapata 3.3. Kwa hiyo kila kipande kwa juu kitakuwa na upana wa 3.3, lakini pia kwa chini upana inategemea na kitambaa ulichonacho. Unaweza ukaweka kuanzia 20, 22 mpaka 24. Lakini kwa sisi hapa vipande vyetu vya chini tutaweka upana wa 24. Tutakunja kitambaa chetu mara mbili kama ninavyokunja hapa, na kwa sababu tumesema kwa juu kiuno kitakuwa ni 3.3, lakini tumekunja mara mbili, kwa itabidi tugawe mara mbili. Kwa 3.3 kigawa mara mbili unapata 1.15, na chini tumesema upana wa kitambaa chetu hichi kinatakiwa kiwe 24, kwa hiyo kigawa mara mbili itakuwa ni 12. Kwa hiyo hapa tuna upana wa kitambaa chetu ambacho kina upana wa inchi 12, na kwa juu tutapima 1.15. Tutaanza kupima kiuno chetu ambapo ni 1.1, ambapo ni sawa na kupima 1.2. Tutaweka alama hapa, na baada ya hapo tutaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Baada ya hapo tutapima urefu wa gauni yetu ambapo urefu ni 42, kwa tutaweka alama palipo na 42, halafu nchi inayobaki itakuwa ni nchi ya kushonea, nchi moja hapa. Baada ya hapo tutapanda nchi 4 kwa juu kama ukiunganisha na nchi moja ya kushonea, lakini kama ukianzia pale urefu wetu unapoishia basi tutapanda nchi 3, halafu tutanyosha mstari wetu hapa. Baada ya hapo tutapinda kutoka kwenye hii 3, tutatengeneza nusu duara kama ninavyoonyesha hapa. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tutanyosha mstari wetu kutoka huku juu kwenye kiuno kuja kwenye urefu wetu kama ninavyoonyesha hapa. Kama hivi ambavyo nimenyoosha. Kwa hiyo sasa hatua itakayofuata tutakwenda kukata. Baada ya kukata kipande chetu cha kwanza kitaonekana kama hivi kinavyoonekana hapa. Tukikifungua kitakuwa namna hii. Kwa hiyo hapa juu tukipima, unaona hapa kuna nchi 4.3 ambapo kilitakiwa kiwe na nchi 3.3, lakini baada ya kuongeza na nusu nchi ya kushonea kimekuwa na 4.3. Basi tutatoa kopi tena vipande vingine kama hivi 11 ili viwe 12. Baada ya kutoa kopi vipande vyetu viko 12 sasa, ambapo hiki cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa, cha 10, cha 11 na cha 12. Kwa hiyo hatua itakayofuata tutakwenda kukatia stiff, tutaganisha na stiff, na baada ya hapo tutaweka lining. Baada ya kukatia stiff, tumeshagundisha vitambaa vyetu vyote 12 kama vinavyoonekana hapa, na tukakatia na lining kama mnavyoona hichi kipande line yake. Kwa hiyo hatua itakayofuata tutakwenda kuzishona hizi lining kwa vipande vyote. Kwa mfano hichi ndio kipande chetu cha kwanza, tutakwenda kushona kuanzia hapa mpaka huku mwisho. Baada ya kushona vitambaa vyote kwa chini vitaonekana kama hiki ambacho tayari tumeshashona kwa huku chini, yani tumeshona huku mpaka huku mwisho, na ukikifungua kitaonekana namna hii. Na baada ya hapo tutakazia sehemu ya laini ambapo tayari tushakazia kama kinavyoonekana hivi mpaka mwisho.
Kwa hiyo baada ya kuweka lining kwa chini na ukakazia, utapanyosha vizuri, utanyosha vizuri ili kitambaa chako kiweze kunyooka. Na baada ya hapo sasa, hatua itakayofuata tutakwenda kushona huku pembeni, ambapo tutashona hapa mpaka juu mwisho, na upande mwingine pia tutashona kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo tukishashona pembeni kitaonekana kama hiki kipande ambacho tayari kimeshashonwa pembeni. Kwa hiyo hatua itakayofuata tutakwenda kuviunga hivi vipande vyetu 12. Tutavichukua, tutavipanga kama hiki cha kwanza, halafu tutachukua kingine tutakiweka juu, tutakwenda kushona hapa mpaka huku juu. Baada ya hapo kitaonekana namna hii, na baada ya hapo tena utachukua kipande kingine utakiweka juu, utakwenda kushona kuanzia chini mpaka juu, na pia kitaonekana hivi baada ya kushona. Na tutaendelea kwa vipande vyote 12, tutaviunga vyote. Baada ya kuunga mapande yetu 12, kwa ndani pataonekana namna hii, yameungwa yote 12, lakini pia kwa nje mapande yetu yataonekana kama hivi, pia yameungwa yote vizuri na yanapendeza kama mnavyoona hapa. Kwa chini pia yameungwa kama hivi panavyoonekana hapa. Kwa chini pataonekana hivi baada ya kuungwa mapande yote 12. Kwa hiyo kitakachofuata hapa ndo katikati. Kwa hiyo hapa ni katikati. Kwa hiyo tutageuza namna hii, alafu tutaanza kushona. Tutashona mpaka mwisho. Hata tutaanzia hapa katikati, tutashona mpaka mwisho. Tumeunga kama mnavyoona, tumeunga huku kote. Kwa hiyo pamekuwa hivi, na kitakachofuata sasa baada ya hapa tutakwenda kuweka zipu. Kwa hiyo tutakwenda kupashona huku nyuma, tutapashona halafu tutaweka na zipu, na baada ya hapo tutaijaribishia nguo yetu. Hili ndo gauni letu ambalo tumemaliza kushona. Kama kuna sehemu yoyote hujaelewa, tafadhali unaweza kuuliza.